Mabinti wengi sana hasira zimetawala. Kumbuka, hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu.
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
90% ya mahusiano yanavunjika duniani ni hasira iko pale.
Amen.
90% ya mahusiano yanavunjika ni hasira iko pale. Nisikilize, hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Ukijiona wewe una hasira, jiweke kwenye kundi la wapumbavu. Maandiko amesema vile, hasira hukaa kifuani kwa nini?
Amina.
Kwa mpumbavu. Na maandiko akaendelea mbele, mwanamke mpumbavu mwenye hasira anavunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Amen.
Nimeliunganisha hilo jambo, umelielewa vizuri?
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Ni kitabu cha Mithali kinasema hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu, lakini mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Nimesema 90% ya mahusiano yanavunjika ni kwa sababu ya hasira.
Amen.
Yes.
Nyuma ya hasira kuna maroho ya uharibifu nyuma yake. Nyuma ya hasira kuna pepo la uharibifu liko pale. Nyuma ya hasira kuna pepo la uvurugaji liko pale. Nyuma ya hasira kuna pepo la mauti liko pale.
Amen.
Nyuma ya hasira kuna roho ya majuto baadaye, ninge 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 iko pale.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Hakuna binadamu ambaye akasiriki, kila mtu anakasirika, lakini usikubali hasira ikakutawala.
Amina.
Usikubali hasira ikakutawala. Kila binadamu ana hasira, lakini usiwe short temper, temper ikakutawala, unaharibu kesho yako. Sema amina.
Amen.
Bosi akikugusa hivi kazini, unakasirika pale pale, unalalua kila kitu, unalalua, unamaliza pale pale, alafu hasira zinakuja kuisha namna hii, unaanza kujiuliza nimefanya nini? Nimefanya nini? Hasira ina roho ya mauti nyuma yake. Unaweza ukakasirika, unaweza ukakasirika pale pale, ukainua kitu ukampiga mtu, unakuja kufungua macho vizuri, umeua. Unaanza kujiuliza, ningejua ningenyamaza,
Amina.
ningejua ningenyamaza.
Amen.
Wamama wengi wakikosewa wana paniki, niache niende kwetu, kwani mimi nimeua, sijui niache nini. Alafu hasira zikija kuisha, anagundua kwamba maneno niliyotoa hayakutakiwa kuyatoa, nilichosema sikupaswa kukisema, nilichotamka sikupaswa kutamka.
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Chunga pepo la hasira lisikuvae. Hasira inaweza ikakuhamisha kwenye mafanikio yako, ikakupotosha baraka zako kazikosa kwa hasira.
Amina.
Kwa nini? Kwa hasira. Hasira zimenyang'anya baraka za watu wengi sana. Hasira zimeharibia watu neema yao. Hasira zimevuruga maisha ya watu. Kumbuka nimekwambia, nyuma ya hasira kuna maroho ya uharibifu. Yale maroho ya uharibifu yakishapanda yanaharibu kila kitu. Kesho utakosa pa kukanyaga pale.
Amen.
Mwanamama chunga, mwanamke chunga, hasira ni hatari. Mwanamke chunga, hasira ni hatari. Usikubali hasira ikapanda ikajaa moyo wako ikaufunika moyo wako. Unaweza ukatengeneza mauti mbele yako, alafu ukashindwa kujua ni nini kimetokea.
Amina.
Kuna mtu ananisikiliza?
Amen.
Ninaongea taratibu, lengo upate kunielewa. Kumbuka, usifanye maamuzi ukiwa kwenye hasira, usijibu ukiwa kwenye hasira, usiinuke ukiwa kwenye hasira. Unaweza ukatengeneza jambo ambalo likakutengenezea, likafungua upande wako wa pili, ukajiona wewe hufai na ukaonekana hufai.
Amina.
Hasira inaweza ikakushushia thamani katikati ya jamii, ukatukana matusi kwa sababu ya hasira, ukihisi kama unaufurahisha moyo wako, alafu kesho ukaonekana, ah, huyu dada wa ajabu. Kwa nini alikuwa anatukana? Hawataangalia hasira, watakuangalia wewe.
Amen.
Ukifanya jambo ukiwa na hasira, hatutaijaji hasira, tutakujaji wewe.
Amina.
Ukivuruga ndoa kwa sababu ya hasira, hatutaiangalia hasira, tutakuangalia wewe. Watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa.
Maarifa. Maarifa ya kwanza ni katika hali ya kuweza kujituliza ukiwa kwenye bad motion.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wakati upo kwenye bad motion pale, matatizo yamekupata, unawezaje kuyatuliza yale? Unawezaje kuyahendo haya mambo? Wakati mambo yana upepo mkali unakupiga, unawezaje kuuhendo pale? Ndio akili ya mtu onekana pale. Sema amina.
Amen.
Akili ya mtu onekana pale.
Amina.